Sababu wenzetu wameshindwa kuiwakilisha nchi ipasavyo, wametutia aibu hapa nchini kwetu. Sisi kama Yanga Africans tuna uhakika leo tunatetea nchi ya Tanzania. Niwaombe hata ndugu zetu wa Simba wale, kile kipigo walichokutana nacho jana na kukosa zile hela alizoahidi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tunawalipia leo. Tutashinda hapa na hakikisha tunashinda goli 3-0 au 4 au 4-0. Tutagawana. Kama tukishinda 4-0, Simba tutawapa magoli mawili ambayo ni milioni 10, Yanga tutabaki na magoli mawili ambayo ni milioni 10, ili wenzetu wasiondoke patupu. Wale ni ndugu zetu, watani zetu. Simba na Yanga sio maadui, ni watani wa jadi. Tutawalipia. Tukishindwa labda ikiwezekana tumeshinda goli 3-0 kama za kwao jana, tutawapa hata kigoli kimoja cha kufutia machozi ambaye ni milioni 5, sisi tutabaki na milioni 10. Sisi Yanga tuna kikosi kipana, wachezaji wetu wote wana uwezo mkubwa, ni wachezaji wenye hadhi ya kimataifa. Tuseme wana uzoefu pia katika mashindano makubwa makubwa kucheza. Kwa mimi naamini mchezaji yote wa Yanga pala kipango leo tunapata ushindi. Ukija kuangalia hawa ambao wanatajwa kukosekana, mimi naamini nafasi zao kuna wachezaji pia wana uwezo wa kukava hizo nafasi na tutafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe tu watazamaji na wasikilizaji, niwaambie tu kwamba Boss TV ipo kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania na wale ambao sio Watanzania, na naamini watu wanaifuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hii bendera ya taifa ya Tanzania hii kwa ajili ya kuwakilisha nchi ya Tanzania. Hii ni klabu ya Yanga, bendera ya klabu ya Yanga ya kulia kwangu. Kwa hiyo huku kushoto kuna bendera ya taifa, kulia kuna bendera ya Yanga. Kwa hiyo kwamba tunawakilisha nchi, hiyo ndio tafsiri yake kwa ujumla.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.